Watu 12 wamekufa na wengine 9 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya New Force linalofanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Ruvuma kupata ajali katika kijiji cha Lirombwi, kata ya Kifanya, mkoani Njombe. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Njombe, Prudensiana Protas, amesema majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Kibena iliyopo katika halmashauri ya mji Njombe. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Katika ajali hiyo iliyokatisha maisha ya Watanzania 12 na majeruhi 9 ambao wamelazwa katika hospitali Kibena.
Katika ajali hii kuna maiti, kati ya maiti hizo maiti 8 za kike na maiti za kiume. Cha ajali hii inavyoonekana, huyu dereva alikwenda mwendo kasi.
Mashuhuda na majeruhi wanaelezea chanzo cha ajali hiyo.
Ni kwamba mwendo wa gari ulikuwa mkali sana. Kwa kweli maiti waliotolewa hapa ni kati ya 10 na kitu hivi, 10 na kitu, ila majeruhi ndio hao siwaelewa, kwa sababu wameelekea Songea na mimi nimewakimbiza kama watano hivi Dodoma.
Ile ajali bwana wewe, yaani kiukweli gari ilikuwa inakimbia. Ile gari wakati tunatoka hapa, mimi sijawahi kupata kichefuchefu kwenye gari, lakini wakati tumetoka hapa, kabla tujafika hata Kifanya, nianza kujisikia kichefuchefu, gari inakimbia mno. Yaani hata vile vitu ambavyo viko chini kwenye gari vinahama. Sasa mimi nilikuwa nimefunga mkanda, nilifika maeneo ya Kifanya pale nikajikuta yaani mkanda kama unanifanya nashindwa kukaa vizuri.
Majeruhi wengine waliokuwa katika basi hilo wamepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma ambao idadi yao haijajulikana, kwani basi hilo lilikuwa na abiria zaidi ya 51. Wito unatolewa kwa ndugu, jamaa na marafiki kufika katika hospitali ya Kibena kutambua miili ya wapendo wao. Christopher Philemon, TBC, Njombe.